Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Moja ikoje hii?
Nimefanya nao hii Masozi.
Okay.
Yeah, Masozi ni moja nao si wako kwenye Kings Music. Na of course ni ndio producer wa kwanza wakati Kiba na introduce Kings Music kwangu, Combination Sounds. Kwa hiyo tukapika Masozi na ni ngoma ambayo ina more than one year. Sema hapa kati zimetoka zingine. Kwa hiyo hii ndio time yake, pengine labda wameona kwenye kuachia. Yeah.
2018 umefanya project nyingi sana, pengine na zingine hazijatoka na Alikiba. Katika zile ngoma ambazo zote umefanya na Alikiba, kuna beats gani ambayo una uhakika hii ukichukua nikimpa Diamond anaweza kapita pia?
Ambazo zimeshafanywa au ambazo
Pengine zilizofanywa, pengine ambazo ziko njiani zinakuja, lakini zilizofanywa itoka vizuri zaidi kwa sababu watu wanaifahamu.
mimi yes, okay. Unajua wasanii wanaweza kupita yoyote. Unajua eh? Ila isipokuwa uaga naweza kumshonea mtu size yake. Kwa kama huyu ni Kiba, nitagonga kitu size yake yani. Huyu ni Diamond, nitagonga kitu size yake. Ila naamini kwa sababu hawa ni wasanii na ndio maana yani ndio kazi ya sanaa, wanaweza kafit kwenye aina yoyote ya beat.
Na beat yoyote ambayo ulitengeneza hapo ukasema pengine hata humu Diamond pia angepita na akaua sana.
Na ukimwona mimi naamini kwamba sijai kufikiria hivyo, ila naamini kwamba ana uwezo wa kupita beat yoyote inayotengeneza. Kwa sababu kwanza nishai kufanya naye kazi. Nimefanya naye Kizaizai, umeona, nimefanya naye Lala Salama. Umeona, kwa hiyo inaeleweka, yani kama mikono hii ndio ilipita na akapita nayo, hawezi kushindwa. Yeah.
Tangia tumeanza Januari mpaka leo tunakaribia kuimaliza 2018. Tajie list ya maproducer watatu wakali kwako kwa mwaka 2018.
Man Water.
Okay.
Umeona bwana eh. Alafu Yankees Morento.
Sawa.
Mwingine nani? Watatu eh? Mwingine atakuwa nani? Unajua kwanza watu wanisamee kwa sababu unajua unavyotaja ieleweke, sio kwamba wote hawawezi. Wanaweza sana. Sema swali nimekwambia watatu, nitachokitaja inakuwa kama ni zali lake tu, lakini kwani kuna kama 10. Umeona kwa haraka haraka hao niliokumbuka. Mwingine ambaye na appreciate, inawezekana watu hawajamfahamu, anaitwa Sendo. Udogo kwa sababu ni zao letu, tumelipika wenyewe. Au kisa ngoma za Hemedi zote.
PhD.
Yes. Hemedi ndo namjua Sendo. Kwa hiyo na mimi namweka hii list. Inawezekana ndo shuti lingine hilo linakuja
Na ngoma tatu ambazo kwako zimekuwa zikisikika sana kwenye playlist yako.
kwenye playlist.
Kwenye playlist ya pengine ukiwa nyumbani, kwenye gari, ukiwa kwenye simu yako unazisikiliza sana. Kwa mwaka 2018 zimekuwa nyimbo bora kwako.
Kwa nyimbo bora Njiani, of course, Mvumo wa Radi huu mwaka, na kwa sababu pia nimeifanya na mimi pia inanifariji kwa sababu naona nilichofanya kinasikika. Lakini pia ngoma kali naipenda ya Bella Pambe ambayo imetengenezwa na Yankees Morento.
Okay.
Tunarudi pale pale kwenye listi nilimtaja, lakini ile ngoma noma noma.
Yeah.
Ushaelewa, tuishie hapo. Yeah.
Wasanii ambao unawabariki kwa mwaka 2019 kufanya vizuri zaidi, kwa mwaka 2018 pengine walifanya vizuri, 2019 wanatamani wafanye vizuri zaidi.
Wasanii ambao wanafanya vizuri na naona kwamba wanaweza kuzidi kufanya vizuri. Harmonize anafanya vizuri sana. Kuna Mbosso. Yes. Lakini pia na watabiria wanaweza kuja kuwa wazuri ni hawa vijana wa Kings Music. Kwa sababu kwanza mmoja mmoja, kila mmoja ana uwezo. Kila mmoja ana uwezo. Sababu mimi nimekaa nao. Kila mmoja na uwezo wake binafsi. Kama wataamua waende kama kundi it's okay, lakini wakianza kuchomoka moja moja pia wanaweza wakasumbua.
Sawa sawa.
Yeah.
2019 ndo hii ambayo tumemaliza. 2018 tumeimaliza, tunaenda 2019. Mpango wote wa kurekebisha studio, pengine kuimove kutoka sehemu iko sehemu nyingine, classic zaidi.
Tushahamisha tayari yani.
Okay. Ziko wapi? Tupe exclusive.
Yeah, of course, tumetoka, tulikuwa Biafra. Biafra. Sasa hivi tuko Kinondoni studio. Ni mitaa kama ya zamani ishakuwepo pale pale.
Ah, okay.
Ni opposite Livingstone Hotel ya zamani. Ndio pia pale, na tayari nime announce special discount offer ya 50% discount.
Oh.
Nimewalenga sana upcoming artist, kama wanataka kupiga ngoma, chance ndio hiyo,
50% discount.
ambao ni 500, 500,000.
Kwa hiyo inakuwa 500,000, maana yake wewe unafanya
Yeah. Mimi nagongaga kuanzia M kwenda, kuanzia kwenda, yeah, kwa sababu inategemeana na ngoma unayoitaka.
M kuendelea.
Ikiwa too much complicated live sijui nini unachajiwa.
Okay.
Lakini hii ya discount chochote namruhusu msanii huyo, kwa sababu hii ni offer, sitobagua. Hata akiniambia tengeneze sijui na nani, yani iwe live ya 100% live tunafanya, sababu hii ni offer, lakini itaenda kuisha February tarehe 17.
Sawa, tunachangamkia hii fursa, lakini chochote cha kusema kwa mwaka 2018, 2019 tunaikaribisha sasa hivi, chochote cha kuambia mashabiki?
Ndio kama hivyo. La kwanza ni hilo la special offer. Lakini la pili ni kwamba tuzidi kusupport mziki, sio tu wa Combination Sounds, mziki wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tumeona umeleta nafasi kwa vijana, watu wanatafuta riziki humo, lakini watu wanafika mbali na imeshakuwa kama linaelekea kuwa ni jambo ambalo linapata baraka zote za kiserikali, kwa sababu watu wanapeperusha bendera mpaka kule nchi za watu.
Sawa, asante sana kwa muda wako.
Pamoja.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.